Wakoloni walipoingia pwani ya Afrika Mashariki, wao waliambiwa kuwa Afrika ni bara liko kwenye kiza, na wamishonari wanakuja Afrika. Sasa kwa hapa kwetu itakuwa wanakuja pwani ya Afrika Mashariki hii akina Krapf kuja kuleta mwanga na kukiondoa kiza, na mahali pa mlango wao wa kuingilia ulikuwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar pale alikuwepo sultani na aliweka milango yake wazi kwa wageni kuingia nchini. Krapf alipofika Zanzibar anataka kuja Tanganyika, na fikra yake ni ile ile kuwa anakuja. Wakati huo Tanganyika haipo bado, sababu pwani ya Afrika Mashariki jina la Tanganyika lilikuwa bado halijakuja. Yeye anataka kuleta Injili, awatoe watu kwenye kiza, wapeleke watu kwenye mwanga. Basi akaomba barua ya kumtambulisha na akaandikiwa barua na sultani. Sultani anamwandikia Chief Kimweri wa Vuga Usambaa, sema huyu Johann Krapf huyu ni mtu wa Mungu huyu, tafadhali msaidie. Na alipofika Vuga, katika kitu ambacho kilimshtua Krapf ni kuwa kamkuta Chief Kimweri yupo kwenye barza yake, anajua kusoma, anajua kuandika na anajua hisabati, hesabu. Si yeye tu, na watu wake na watoto wake wote. Wamekuta Kimweri amepiga kilemba, amevaa kanzu, alafu juu ameweka juba. Amewakuta watu wanamjua Mungu mmoja, Allah. Yeye Krapf anakuja na Mungu watatu. Lakini hawa ni wageni na Waislamu kama wafanya Krapf, mpokea mgeni tukakwenda bara, siku zile wanaita Mrima, nenda na barua hii. Wanasema wataalamu elimu, kuna pepa nzima akaandika Abel, anaitwa Ishui, jina lake limenitoka huyu mtu, lakini la kwanza ni Abel. Anasema watu wa kwanza Afrika Mashariki kujua kusoma, kuandika na hesabu ni Waislamu, wenyewe wanaziita zile 3R, yani reading, writing and arithmetic. Na hizi walisoma wapi? Walisoma kwenye madrasa. Sasa propaganda ambayo inafanywa ni kuwa ati elimu ilikuja na wamishonari. Watu wale wamishonari kama Krapf, nafsi zao zikaingia hasad. Maana hasad ni kuchukia ile neema ambayo Allah amempa mtu, unataka imtoke hata kama wewe hutoipata.
Kwa hawa watu ambao tunaambiwa sisi hawa wapo katika kiza, sisi tuwatie mwanga. Hawa watu wanamjua Mungu, hawa watu wanajua kusoma na kuandika, lakini kubwa zaidi wanajua mpaka kanuni za afya, wanakoga na kutawadha, na wakina msalani unakwenda na maji. Hii ikawa na umevaa vizuri. Ha. Hii ikaingizwa hasadi ndani ya nafsi zao. Na walipopita sasa wa mishonari walipokuja sasa wakoloni wenyewe baada ya mkutano wa Berlin wa mwaka 1884, hawa walikuja na bunduki hawa sasa wamekuja kuchukua nchi hawa. Na katika vitu ambavyo walivipiga vita kwanza ilikuwa hati za Kiarabu na madrasa. Hizi ndo zinawafanya hawa wawe mbele kujua kusoma, kuandika na hii dini yao. Ndio nikakwambia ili swali kwanza tulitengeneze likae vizuri. Kwa hiyo ukiwa Mkristo, ukiingia kwenye Ukristo ukamwamini Bwana Yesu, wewe unachukuliwa na mkoloni kama ndugu yake. Ukiwa Muislamu wewe ni adui. Na ndio maana utaona Wajerumani wamepigana na nani Afrika ya Mashariki hii? Wamepigana na Abushiri bin Salim al-Harith, wakamkamata wakamnyonga. Wamepigana na Hassan Omar Makunganya, wakamkamata wakamnyonga. Wakaenda kupigana na Mtwa Mkwawa. Mkwawa yeye alikuwa rafiki mkubwa wa Bushiri bin Harith, na Bushiri alipofika Kalenga kwa Mkwawa alimweleza habari ya Uislamu, na Mkwawa alikubali kutoa shahada, na Mkwawa akawa Muislamu. Anamuuliza Abushiri, sasa jina lako unachukua jina gani? Akasema, mimi jina langu Abdallah. Mimi siseme mimi maneno hayo kwa sababu siku moja nimeandika historia hii kwenye mitandao, zile hamaki za watu kwangu mimi mpaka nimeogopa. Kuna mtu kaniandikia, tena mtu maarufu, mwanasiasa maarufu, akaniambia, wewe Mohamed, wewe usicheze na historia ya Wahehe, wewe tutakushughulikia sisi. Nimepata hofu mimi, huyu mtu ananitisha bwana. Mimi nikamjibu nikamwambia, kwa nini unasema maneno makali kama hayo? Mimi haya si kama nimeazua, kwa sababu yeye alikuwa ameathirika na kitabu cha Abdu Sykes, The Eleven Times, The Untold Story of the Muslim Struggle. Kuwa wewe umeshaanza kusema uhuru huu umeletwa na Waislamu, kitabu umeandika, na kitabu kilikuwa kilikuwa ni maarufu, kimeshachapwa zaidi ya mara 4 na sasa tunakwenda toleo la 5. Sasa unakwenda kutuletea habari ya Mkwawa, kuwa Mkwawa alikuwa Muislamu. Lile jeshi lilokuwa linapigana na Wajerumani, lile jeshi la Waislamu, unataka kutuletea hii sasa? Mimi nikamwambia nenda Kalenga kwenye Mkwawa Museum, nenda pale utakuta barua za Mkwawa alizoandika kwa mkono wake kwa irabu za Kiarabu. Anaanza kulia, anakwenda kushoto, Bismillahirrahmanirrahim. Nenda pale waulize Mkwawa alikuwa dini gani. Si mimi ninayosema, wanasema wenyewe kwenye museum yake pale makumbusho ya Mkwawa ndio wameandika hizi. Mimi nimesoma pale.
Na nikamwekea picha, nikaweka picha za barua za Mkwawa, nikaweka picha ya bunduki ambayo Abushiri alimpa Mkwawa zawadi ya bunduki, na bunduki hiyo ndo alikuwa akiibeba alipopambana na Wajerumani. Von Wissmann alipigana naye, ndio mkuu wa majeshi ya Wajerumani. Nikamuuliza, si mimi unanilaumu, unanitisha bure, nendeni pale mkasome hizi. Lakini nikajiuliza, mimi nimekuta pale nimesoma hii, umma mzima huu umenijia mimi kama mtu mwongo, hii inaletwa na nini? Jibu ni jepesi, ni kuwa historia hii haijapata kusomeshwa, hakuna anayejua. Nikamwambia nendeni pale muone ngome ya Mkwawa imevunjwa, na ilivunjwa upande gani,